Get money, just to get a business, just to go far.
ili upate biashara, ili uende mbali. Ameniambia nikuambie, siku zako za kung'ang'ana zimeisha.
God has told me to tell you, your day of struggling, they are over.
Amen.
Yaani hakuna kung'ang'ana tena.
No more struggling.
Unajua ninaposema kung'ang'ana,
You know, when I say struggling,
yani kila mtu anang'ang'ana.
everyone is struggling.
Unapoangalia watu wa dunia,
When you look at the people of the world,
wale ambao hawajui Mungu
these people that don't know God, they are struggling.
wanang'ang'ana. Unapoangalia Wakristo, wale ambao hata hao wenyewe wanajua Mungu,
I look at the Christians too. These people that know God, even them, they're also struggling.
hata pia nao wanang'ang'ana. Hata serikali ile ambayo tuko nayo, hata pia nao ili iweze kufanya kazi tukae ile maisha ambao tunataka,
Even the government, the one that we have, for the government to govern us well in the life that we desire, it is also struggling.
inang'ang'ana. Hata mataifa
Even nations,
iko wako katika hali ya kung'ang'ana.
they are in a situation where they're struggling.
Yaani kung'ang'ana, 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 kung'ang'ana.
They're struggling and struggling. Struggling and struggling. People are struggling and struggling.
Mungu ameniambia leo, nilituma Musa akakomboa Waisraeli, na mimi nakutuma leo kupitia mtumishi wangu Apostle Peter Manyuru, enda uambie wale watu ambao nilipia Apostle Peter Manyuru, wakati wao wa kuishi, wa kukaa katika maisha ya kung'ang'ana umeisha.
Lord has told me today, I sent Moses and delivered the Israelites. And I'm sending you today through his servant, Peter Manyuru, go and tell these people that I gave to Apostle Peter Manyuru their time of struggling, of living in the life of struggling over.
Amen.
Umeisha.
It is over.
Biblia inasema Ephesians chapter 6 verse 12.
The Bible says
Ephesians chapter 6 verse 12. For our fight is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
Kushindana kwetu
our wrestling
sio kwa kawaida.
or our fight is not ordinary.
Kung'ang'ana kwetu
Our struggling
sio kwa kawaida.
is not something just ordinary.
Ni kwa sababu
It is because
kuna falme
their kingdoms,
za giza,
kingdoms of darkness,
kuna maroho, kuna mapepo, kuna wachawi, kuna waganga, kuna devil worshiper, kuna manabii wa uongo ambao wanasababisha tukae katika hii hali ya kung'ang'ana.
their spirits, their demons, their witches, their even sorcerers, their even devil worshippers, even false prophets that are causing us to stay in this situation of struggling.
Sio kung'ang'ana kwa kawaida,
Not an ordinary kind of struggle.
ni maroho ambazo zinakaa katika ufalme wa giza, zinakaa katika angani ili kuzuia baraka za watu.
These are spirits that are staying the heavenly realms of darkness, that are sitting in the realms to stop us, to stop the blessings of the people.
Uko mahali hapa unang'ang'ana, umeajiriwa, uko katika kazi, uko katika biashara, lakini mahali pale hakuna amani, unang'ang'ana, mambo haiendi vizuri.
You are here today. You are struggling. You are employed. You are in a certain job, even in a certain business. But in that place, there is no peace. You are struggling. Things are not working out well.
Uko katika ndoa, hiyo ndoa imekuwa ndoa ya kilio, ndoa ya umasikini, ndoa ya magonjwa.
You are in marriage. That marriage, I'm a marriage where people cry. A marriage of poverty. A marriage full of sickness.
Yani unang'ang'ana ili kuweza kusimamisha vitu ziende vizuri, lakini haziendi vizuri.
You are struggling to make ends meet. Things to work out. But they don't work out.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Kuna falme ambazo zimeinuka, ambazo zinajaribu kupigana na wewe, lakini leo ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, kupitia ile upako iko juu ya babangu wa kiroho Apostle Peter Manyuru, na kutabiria hiyo roho ya kung'ang'ana siku ya leo inaisha kwa jina la Yesu.
There are forces and that have rose, that are trying to fight with you. And today, I prophesy to you in the name of Jesus Christ, through that anointing that is upon spiritual father, Peter Manyuru, prophesy the spirit of struggling today coming to an end in the name of Jesus.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, amen.
Hey.
Yaani huwezi kuwa huko kanisani na unang'ang'ana.
You can't be in the church and you are struggling.
Hapana.
No.
Yes, kung'ang'ana kuko,
Ndio.
Struggling is there. Challenges are there.
Watu wa dunia wanaweza ng'ang'ana.
The people of the world, they're allowed to struggle.
Watu wengine wanaweza ng'ang'ana.
Other people, they can struggle.
Lakini wewe kama uko kanisani na unang'ang'ana, jua kuna shida mahali.
But you, if you are in the church and you are struggling, no, there is a problem somewhere.
Mungu wetu sio Mungu wa kung'ang'ana.
Our God is not a God of struggling.
Ndio maana anasema kwenye Isaiah chapter 40 verse 31.
But those who hope in the Lord
But those who hope in the Lord.
will renew their strength.
Hey,
They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary.
hey, hey,
They will walk and not be faint.
hey. Lakini wale wanaomjua Mungu, wanaomtumainia Mungu, watapata nguvu.
Those that trust in the Lord, they're going to have new good power.
Hakuna kung'ang'ana.
No more struggling.
Hapana.
No.
Wale wanajua Mungu, wale wanaabudu Mungu, wale wanaomba Mungu, wale wanajua Mungu, hakuna kung'ang'ana.
Those that know their God, those that worship God, that pray to God, those that know God. No more struggling.
Hakuna kung'ang'ana.
There's nothing like they are going to be empowered with power.
Watapata nguvu, watapata mapawa, watapaa kama tai, watakimbia, hawatachoka, watatembea, hawatachoka.
They are going to have wings. They are going to fly like the eagle. They will run, not go weary. They will walk, they will not get tired.
Siku ya leo na kutabiria kwa jina la Yesu, hiyo biashara ambao unang'ang'ana siku ya leo, hiyo roho ya kung'ang'ana, Holy Ghost,
Today, prophesy in the name of Jesus, that business that you're struggling tonight, that spirit of struggling, fire.
wewe sio wa kung'ang'ana.
You're not created to struggle.
Wale wanaomjua Mungu
Those that know their God
watapata nguvu mpya,
are going to have new strength.
watapata mabawa,
They're going to have wings.
watapaa juu, watakimbia, hawatazimia, watatembea, hawatachoka.
They will fly. They will run. They're not going to go away. They will walk. They will not get tired.
Umechoka kwa biashara, umechoka na ndoa, umechoka na kazi, umechoka na ofisi.
They're tired in the business. They're tired in the marriage. They're tired in the job. They're tired in the office.
Na kutabiria siku ya leo, hiyo laana ya kustruggle ambayo inasababisha umechoka na kazi, siku ya leo na kutabiria hiyo laana imeisha.
Prophesy. Tonight, that curse struggling, causing you, they're tired in the job. Hey, prophesy. That curse over. That curse is over today.
Unajua
You know,
kila kinafanya watu wanang'ang'ana
what is causing people to struggle for them to eat?
ili wakule, wanang'ang'ana ili wasimamishe ndoa, wanang'ang'ana ili wakuwe na biashara mzuri, wanang'ang'ana ili wakuwe na familia mzuri, wanang'ang'ana ili waende ng'ambo.
They're struggling that they can have the marriage. They're struggling that they can have good business. They're struggling that they can have good family. They're struggling that they can go international.
Unajua hata kuna watu wako ng'ambo na wanang'ang'ana, wanang'ang'ana.
You know, there are people that are in abroad and they're struggling too. They're struggling in abroad.
Unakuta wanakaa baada ya miaka 5,
And they're staying after 5 years, after 3 years, after 10 years.
baada ya miaka 3, baada ya miaka 10, wanaporudi hapa, ukiwauliza umekuja na nini, hakuna.
When they come back, ask them, what have you come with? There is nothing there.
Na wako international.
And the international people.
Ni kwa sababu gani?
Why is it so?
Kuna roho, kuna laana, kuna madhabahu, kuna maagano, kuna spirit ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yao ili kuwarushia roho ya kushindwa, roho ya kung'ang'ana.
There is a spirit. There is a curse. There are altars. There are covenant. There is a spirit that has been raised against their life to cause them the spirit of defeat, the spirit of struggling.
Kile kinafanya watu wanang'ang'ana ni kwa sababu watu wengi wamepoteza haki miliki yao ya kuzaliwa,
What is causing people struggling? Because so many people have lost their birthright.
haki miliki yao ya kuzaliwa.
So many people have lost their birthright.
Na ndio unaona mkesha wa leo ni mkesha ambao tunatia wakfu haki miliki yetu ya kuzaliwa ili kuidedicate katika madhabahu ya Mungu.
That's why tonight's kesha, a night that we are dedicating our birthrights, that we dedicate them to the altar of God.
Maana wakati hauna ile haki miliki,
Because when you don't have that birthright, you're going to walk,
utatembea, utaomba Mungu mpaka utaona Mungu ni kama hajibu maombi yako.
you're going to pray to God, you feel like God is not answering your prayers.
Utatembea, baada ya kutembea utachoka, utaanza kuchukia watu bure.
You're going to walk everywhere. You're going to get tired. You're going to hate people, just hate people.
Lakini shida ni wewe, haki miliki yako hauna.
The problem is you. You have your birthright.
Mtu aseme amen.
Amen.
Unaposoma Genesis chapter 27 verse 40.
You will live by the sword,
Utaishi kwa upanga.
and you will serve your brother.
Na utatumikia ndugu zako.
But when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck.
So huyu ni baba wa Esau.
This is a father to Esau.
Anaongea na Esau.
He's talking to his son and he's telling his son,
Anaambia Esau, sasa kwa sababu wewe hauna haki miliki ya kuzaliwa, sasa hauna, ile imebaki.
now because you don't have a birthright, or your birthright, now you don't have it. What is remaining for you?
Sasa wewe utakuwa mtumwa na utaishi kwa upanga.
Now, you're going to be a slave. You're going to live by the sword.
Utatumikia ndugu yako, ndugu zako, utaishi kwa upanga.
You're going to serve your young brother, your brothers. You're going to live by the sword.
Na itakapofika wakati unataka sasa kujikomboa kutokana na hii upanga, kutokana na hii laana, itabidi uvunje ile konge ambayo iko kwenye shingo lako ili ujikomboe kutokana na hiyo laana.
And when it comes to a time, you want now to deliver yourself from this sword, from this curse, you have to break that covenant, that yoke on your neck, so that you deliver yourself from that curse.
Huyu ni Esau ambao Biblia inasema ya kwamba maisha
This is Esau. As the Bible is saying, his life, the life of Esau, is going to be a life that is the work of the sword is to cut, to cut, to cut, to cut, to destroy, to destroy.
yake yatakuwa ni maisha machungu. Kazi ya upanga ni kukata, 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 kuharibu, kukata, kukata. Hakuna mahali upanga inajenga, ni kukata, kukata, kukata.
No other sword the cut and to destroy.
So utaishi kwa upanga.
You're going to live by the sword.
Nataka nikutabirie, kila laana ambayo iko juu yako, ambayo inatumika kama upanga kuua baraka zako, kuua hakimiliki yako, siku ya leo ninakutabiria hiyo upanga wa kishetani unaondoka kwa jina la Yesu.
I want to prophesy to you. Every curse that is upon you, that is being used as a sword, destroy your blessing, destroy your birthright. Today, prophesy that satanic sword is leaving you in Jesus' name.
Hiyo konge ambao wameweka kwa mabega, siku ya leo inakuachilia kwa jina la Yesu.
That yoke that I put upon your neck, in your soul, today, leaving you in the name of Jesus.
Unajua konge ni nini?
You know what is a yoke?
Ni ile, kuna ile mmea ambao inamea kuna maua maua kando kando,
This plant that it grows with flowers that has been used
ambayo inatumika kushona miganda za kufunga nazo wanyama, kufunga nazo ng'ombe, inatengeneza kamba.
to make gum, to tie the cows. It makes the rope.
Sasa baba yake anamwambia, ili ujikomboe lazima hii konge iondoke kwenye shingo yako.
And the father is saying to him, for you to deliver yourself, it has to come out upon your neck.
Leo nimetumwa na Mungu kuondoa kila makonge yote kwenye mashingo za watu ambao zinakuzuia wawe kumiliki biashara, kumiliki kazi, kumiliki ndoa, kumiliki familia.
Would have been sent by God to remove every makonge on the neck that are blocking for you to possess. Possess your business, to possess your job, to possess your marriage, to possess your family.
Siku ya leo kama wewe sio mumiliki, jiandae kumiliki baraka zako.
Today, if you are not a brother, prepare yourself to possess your blessing.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Birthright ni ile haki miliki.
A birthright is that a right,
Ni ile nguvu ambao kila mwanadamu anazaliwa nayo, ambayo inasababisha mwanadamu awe na uwezo wa kumiliki vitu.
is that power that every human being is born with, that is causing a person, a human being, to have that power, possess things.
Mungu akamwambia Jeremiah chapter 1 verse 5, kabla ya kuzaliwa nilikujua, nilikuteua.
God told Jeremiah, mlango wa kwanza pale tano, before you were born, I knew you. I elected you. I did not commission you.
Sikukuteua kama Jeremiah wa kawaida, sikukuteua kama Owano wa kawaida, sikukuteua kama Wamboi wa kawaida, nilikuteua ukiwa na miliki ya kimataifa.
Not just as Jeremiah, an ordinary Jeremiah. I did not commission you as Owano, a normal Owano. I did not commission you as Wamboi, a normal Wamboi. I commissioned you with a possession, international possession.
Siku ya leo naongea na watu ambao miliki zao zimefungwa kwenye makaburi, kwenye mitungi, kwenye jeneza, kwenye baharini.
Today, I'm speaking to people. Their possession have been bound in the graves, in the pots, in the coffins, in the sea.
Siku ya leo kila miliki ambayo imefungwa unapokea miliki yako, unapokea miliki yako.
Today, every possession that is tied, you receive it. Your possession, you receive it. Your birthright.
Biblia inasema Mungu
Your possess.
And God told
Mungu akamwambia Yeremia, siku zinakuja ambao nitafanya maagano na watu wangu, watu wa Israeli, watu wa Yuda, Ile maagano ambao nitafanya nao itakuwa ni maagano ya kuwarudishia miliki zao ambao niliahidi baba zao.
Jeremiah, days are coming, days are coming, I'm going to do covenant with my people, people of Israel, people of Judah. That covenant going to do with them is going to be a covenant to restore the birthright that I promised your father.
Siku ya leo nakutabiria, nakutabiria, nakutabiria.
Today, prophesy, prophesy, prophesy.
Umefanya kazi miaka mingi, hata nyumbani hauna nyumba.
You have done job so many years, even at home, you have a home.
Leo nakutabiria kwenye ibada ya leo unapokea nyumba yako, biashara yako, kazi yako.
Today, I prophesy. For today, sir, you are receiving your home, your business, you are receiving your job.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, amen.
Amen.
If you believe, say amen.
Hey.
Mungu anaambia Yeremia,
God told Jeremiah,
Jeremiah
Jeremiah,
chapter 30.
Jeremiah chapter 30 verse 1. This is the word that came to Jeremiah from the Lord.
Hili ndilo neno lililokuja kwa Yeremia kutoka kwa Bwana, sio maneno. Hili ndilo neno ambalo limekuja kwa Yeremia. Yeremia hayuko, Yeremia ni mimi leo
Yeah.
I am Jeremiah today.
nimetumwa kwako.
I've been sent to you.
Hili ndilo neno ambalo lilikuja Bwana.
This is the word that came to Owano,
Linasema nini?
This is what the Lord, the God of Israel, says.
Mungu wa Israeli, Mungu wa JTM anasema nini?
God of JTM.
Write in a book all the words
Andika katika kitabu haya maneno yote
I have spoken to you.
naongea nawe.
The days are coming, declares the Lord,
Siku zinakuja, asema Bwana,
when I will bring my people Israel
nitakapotoa watu wangu Israeli
and Judah back from captivity
na watu wa Yuda ili warudi katika hali yao,
and restore them to the land I gave their forefathers to possess.
na kurudisha ile mashamba yote, ile biashara zote, ile kazi zote, ile ndoa zote, ile pesa zote, ile familia zote ambao niliahidi baba zao,
All the businesses, all the job, all the marriages, all the money, the family that I promised their forefathers.
Says the Lord.
asema Bwana.
Amen.
Siku zinakuja.
Days are coming.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Umeomba sana, umelia sana, umefunga sana, umelalamika sana.
You've prayed enough. You've cried enough. You've fasted enough. Complained.
Biblia inasema siku yako ya kupokea urejesho, address yako imefika, na hiyo siku ni leo, ni sasa hivi.
The Bible says, your day to receive the restoration, the will of God has come. The day now is now.
Siku ya leo ninaharibu kila protocol ambayo inazuia wewe kubarikiwa, kwenda kwa baraka yako, kwenda kwa kazi yako.
Day I destroy every protocol that opposes you. You know to be blessed. Get into your blessing. Get into your job.
Sitaki kujua ni nani alifunga baraka yako, kazi yako, ndoa yako.
I don't want to know who bound blessing, your job, your marriage.
Nakutabiria kila laana ya mababu, laana ya ukoo, laana ya wajomba ambayo imefunga baraka zako, siku ya leo nakutabiria ni siku yako.
Prophesy. Hey, of the forefather, curses of the curses of the uncle that bounded your blessing. Hey, prophesy. This is your day.
Naona milionea, naona bilionea, naona trillionaire, naona ndoa kubwa, naona biashara kubwa, naona familia kubwa, naona breakthrough, naona deliverance.
I see millionaire. I see billionaire. Trillionaire. See big marriage. See big business. Big family. Breakthrough. I see deliverance.
Siku ya leo naona ushindi, naona overcomer.
Hey, I see victory. Yeah.
Siku ya leo nakutabiria, siku ya leo ni siku yako,
Hey, prophesy. Hey, it is your day.
Amen.
Today is your day.
ni siku yako.
Today is your day.
Yaani leo, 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 birthrights zote lazima zifunguliwe, lazima zifunguliwe.
Today, today, today. All the birthrights, they have to be set free. They have to be set free.
Mungu amedeclare, amedeclare.
God has declared. God has declared.
Ni Mungu mwenyewe anasema ni mimi nimedeclare, siku zinakuja ambao nitarudisha wana JTM katika baraka zao.
It is God himself. He's saying, it's me. I have declared. There is a coming. I'm going to restore the members of JTM into their blessing.
Siku ya leo nakutabiria, naona mabadiliko, naona mabadiliko, naona mabadiliko, naona mabadiliko.
Today, prophesy. I see changes. I see changes. I see turn around. I see a turnaround.
Nakutabiria hiyo laana ambayo inakuzuia inashindwa mbele yako.
Prophesy. That curse that is stopping In you, being defeated before you.
Kama unaamini sema yes.
If you believe, hey, that curse is being defeated before you.
Leo lazima ufunguliwe.
Today, you have to be set free.
Sio tafadhali.
It's not a negotiating thing.
Sio tafadhali.
It's not a negotiating thing.
Lazima ufunguliwe.
You have to be set free.
Haijalishi Farao amejiandaa na waganga na wachawi na manabii wa uongo.
It doesn't matter Pharaoh, how much he has prepared himself with the witches and his sorcerer, with the false prophet.
Mungu ametangaza, haijalishi ile madhabahu ya familia imejiandaa siku ya leo.
God has announced that it doesn't matter the altar of the family that has prepared itself. Today, God has declared that today, people have to be rich in their businesses.
Mungu amedeclare lazima leo watu wainuke katika biashara. Mungu amedeclare lazima ndoa za watu ziinuliwe.
God has declared marriages of people have to be right.
Mungu amedeclare lazima watu waende ng'ambo.
God has declared people to go international.
Mungu amedeclare lazima watu wapate promotion.
God has declared people to get promotion.
Mungu amedeclare lazima nyota za watu ziangaze,
God has declared the star people to shine. God has declared that your star must shine.
lazima ziangaze.
It has to shine.
Israeli walilia miaka, haijalishi wewe umelia miaka ngapi, walilia miaka mingi, haijalishi wewe ulilia miaka ngapi.
Israelite cried. They cried for so many. Doesn't matter how many years you've cried. They cried for so many years. Doesn't matter you or how many years you've cried.
Ninakutabiria kilio cha Waisraeli kiliisha.
Prophesy to you. The cry of the Israel came to an end.
Kilio chako siku ya leo kinaisha.
The cry night is coming to an end.
Kilio cha ndoa kinaisha.
The cry of marriage is coming to an end.
Kilio cha kazi kinaisha.
The cry of your job coming to an end.
Kilio cha biashara kinaisha.
You are crying in business, today is coming to an end.
Kilio cha maadui kinaisha.
You are crying for the enemies, today is coming to an end.
Baraka yako siku ya leo inakuja.
The blessing today are coming.
Pokea baraka yako.
I receive the blessing.
Pokea baraka yako.
I receive.
Pokea baraka yako.
I receive.
Pokea.
I receive. Receive your blessings.
Yani unatoka.
You are coming out.
Babu alishindwa,
Your forefathers were defeated, not you.
sio wewe. Wajomba walishindwa, sio wewe.
Uncles were defeated, not me.
Wazazi walishindwa, sio wewe.
Even parents were defeated, not you.
Nataka ujitoe katika kiatu cha wazazi.
I want you to remove yourself in those shoes of your parents.
Nataka ujitoe katika kiatu cha watu wa dunia.
I want you to remove yourself in those shoes of the people of the world.
Maana Biblia inasema wale wanaomjua Mungu watapaa.
Because the Bible says, those that know their God, they're going to fly.
Yaani naona leo biashara unapaa, kwa ndoa unapaa, kwa kazi unapaa, kwa familia unapaa,
I see today, business, you're flying. In marriage, you're flying. In your job, you're flying. In your family, you are flying. Hey, you are flying.
unapaa, ya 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 ya, unapaa, la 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 la, unapaa.
Yeah. You are flying. You are flying.
Hey.
Unajua,
You know,
unapokosa hii birthright,
when you lack this birthright,
maisha yako yanakuwa failure.
your life becomes a life of a faith.
Esau aliuza haki miliki yake.
Esau sold his birthright.
Ndio maana babake alimwambia utaishi kwa utumwa.
That's why his father told him, you're going to live as a slave.
Kuna watu wanateseka, wanateseka.
The people that are suffering, they are suffering.
Hata ukinunua gari haukai nayo, ikienda kwa barabara ni mikosi, ni accidents baada ya accidents.
Even when you buy a car, you can't stay with the car. Go to the road, misfortune, maajali, accidents after accidents.
Ukifungua kampuni haikai, ni mikosi.
You open a company, it doesn't last. Misfortune.